Kupitia mapitio ya bajeti ya mwaka uliopita, hususani kwenye fedha za miradi ya maendeleo, serikali imepeleka chini ya 20% kwenye wizara karibu zote isipokuwa wizara ya ujenzi, mawasiliano na uchukuzi pekee. Kwa hiyo na kiukweli serikali imekiri kwamba ilishindwa kwa sababu kulikuwa na uhaba wa fedha, kwamba fedha hazikupatikana. Kwa hiyo kama serikali imekiri fedha hazikupatikana, na sisi tulishawahi kuwashauri mara ya kwanza namna gani serikali inaweza kupata fedha kwa ajili ya kugharamia miradi ya maendeleo. Sasa matarajio yetu ni kwamba moja ya jambo ambalo tunatarajia kwa sasa, mfumuko wa bei umeongezeka. Mwezi Machi mwaka jana mfumuko wa bei ulikuwa katika 5.4% mwaka jana, mwaka Machi 2016. Mwaka huu wa fedha kwa mujibu wa ripoti ya Wizara ya Fedha wenyewe walioitoa, mfumuko wa bei unaonyesha huko kwenye 6.4% kwamba kuna ongezeko. Sasa mtu anaweza kusema mbona bado imeongezeka 1%? Ongezeko la mfumuko wa bei la 1% lina athari kubwa sana kiuchumi. Na ndio maana unajikuta kabisa kwamba bei ya mchele mwaka jana sasa hivi imefika mpaka shilingi 2500, 2600. Yeah. Bei ya sukari imetoka 1800 mpaka sasa hivi iko mpaka shilingi 2800. Sasa matarajio yetu ni kwamba lazima serikali idhibiti mfumuko wa bei katika hii bajeti inayokuja, kwa sababu kwa kudhibiti hivi maana yake sasa tutaruhusu sasa kupunguza ule ugumu na ukali wa maisha kwa mwananchi wa kawaida, kwa sababu panapokuwa na ongezeko la bei la moja kwa moja, wanaopata shida zaidi ni watu wa chini. Jambo la pili ambalo mwaka jana tulijaribu kushindana nalo ni kwamba kwenye mifumo ya riba, riba za mabenki zimeongezeka sana maradufu. Yani inafika mahali mabenki wanakopesha mpaka kwa 30%, 32%. Kwa hiyo sasa mabenki tulipozungumza nao, kwa mfano hizi taasisi za sekta binafsi, kwa nini umepandisha bei, umepandisha riba kubwa? Wao wakawa wanaeleza tu vizuri kabisa kwamba tumepandisha riba ili kuzuia watu wasikope, kwa sababu wanasema ukwasi, yani fedha imepungua katika mabenki, yani mabenki hayana fedha kabisa. Na kwa nini hili zoezi la mabenki yamekosa fedha? Moja, tunategemea taasisi za kifedha zinafanya kazi na serikali pamoja na wananchi wa kawaida. Sasa awali serikali ilikuwa inaweka fedha nyingi za makusanyo yake kwenye mabenki ya kibiashara. Sasa hivi wamehamisha zile fedha zote zimekwenda BoT. Kwa hiyo benki zimekosa fedha. Kwa hiyo kwa sababu benki zimekosa fedha, lazima waanzishe wapandishe riba. Kwenye system ya kibenki kuna kitu kinaitwa defaulters, yani watu wanaoshindwa kulipa madeni. Sawa. Sasa kiwango sasa hivi kimeongezeka. Principle inasema isizidi 5%. Lakini sasa hivi nafikiri iko zaidi ya asilimia nafikiri 10 plus, yani watu wanaoshindwa kulipa mikopo kwa sababu ya mazingira magumu. Kwa hiyo tunategemea kabisa kwamba kwa kushusha riba chini, manake watu wataweza kukopa, kwa sababu maendeleo wa asilimia kubwa huwa yanakuja kwa watu kukopa, watu wa chini zaidi. Kwa watu wakikopa, manake mzunguko wa fedha wa chini utakuwa mzuri. Na mzunguko wa fedha ukiwa mzuri huku chini, manake watu of course kiwango chao cha kipato kitaongezeka, lakini wigo wa kikodi unakuwa mkubwa zaidi. Kwa hiyo serikali inakuwa na wigo mkubwa ambao unaweza kukusanya kodi. Lakini jambo jingine, kwa sababu ya ugumu wa maisha, ulipaji wa kodi sasa hivi umepungua tofauti na miezi ya mwanzo. Watu najua taarifa TRA hawajatoa, lakini ukweli ni kwamba sasa hivi makusanyo ya TRA yameshuka karibu kwa 30% ya yale waliokuwa wanakusanya awali. Na hata wanapoyataja mapato yao kwa sasa utakuta kuna mapato ya kikodi na yale yasiyo ya kikodi. Na sasa hivi mapato ya jumla ya TRA yanahusisha pia mapato ya bandari. Kwa hiyo wakiondoa mapato ya bandari, tukasema tuwaeleze yale mapato ya kikodi kabisa peke yake, kwa hali itakuwa ni mbaya zaidi. Sasa kutokana na situation kuwa ngumu, matarajio yangu ni kwamba serikali inaweza kupunguza kile kiwango cha kodi. Yani unajua unapopunguza kiwango cha kodi maana yake unaruhusu tunasema unaongeza ule wigo wa kukusanya. Kwa hiyo inaweza ikashuka kutoka 18% ikashusha hata 16. Sasa ile 2% Ina athari kubwa sana kiuchumi kwa watu wetu wa kawaida. Kwa hiyo wakifanya hivyo, naamini watasaidia sana watu wetu. Kuna mambo ambayo mengine tulikuwa tumeshauri. Kuna vyanzo vya mapato, kwa mfano walichukua vyanzo vya mapato kama vile property tax kwenye halmashauri ambazo halmashauri nyingi za miji na majiji ndio zilikuwa zinategemea yale mapato. Sasa matokeo yake ni nini? Serikali walichukua kile chanzo mwaka uliopita na wakatarajia kukusanya zaidi ya bilioni 200 na kitu, kama bilioni 256, lakini mpaka kufikia Aprili ya mwaka huu walikuwa wamekusanya bilioni 14 tu peke yake. Kwa hiyo sisi ushauri wetu ni kwamba serikali inapaswa kurudisha vile vyanzo virudi kule chini, wale ndio waende kukusanya. Miaka ya nyuma TRA ilikuwa inakusanya, iliposhindwa ikarudishwa katika halmashauri. Sasa walipoona halmashauri inafanya vizuri zaidi, wakaamua kuvichukua wakiamini kwamba wanaweza wakafanya wao zaidi. Sasa kiukweli machinery ya TRA ni ndogo, haiwezi kufika kwenye kila halmashauri katika nchi hii. Hii nchi ni kubwa, kwa lazima ifike mahali kama inahitaji mapato ya moja kwa moja kutoka kwenye proper tax, iweke percentage fulani kwamba kwenye kila halmashauri itakayokusanya, kama kwenye ile 100%, basi 15% labda au 20% ipelekwe moja kwa moja katika mfuko mkuu wa hazina, na ile 80% inayobakia ibaki katika halmashauri husika ili iweze kusaidia katika miradi yake ya maendeleo. Mimi naamini wakifanya hivi, moja itasaidia halmashauri kuendelea kukua, lakini pili na wao watapata mapato. Kwa hiyo hapata kuwa na ule ugomvi ambao upo sasa hivi. Sababu ukiangalia sababu waliotoa mwaka jana walisema sisi tutazikusanya alafu tutaziweka kwenye mfuko wetu, alafu baadaye halmashauri itakuwa ina request. Sasa hiyo tunasema ni bureaucracy, ni urasimu ambao hauna umuhimu yoyote, kwamba hela ni ya kwako, mimi nachukua kwako alafu wewe unaniuliza tena mapato. Cha msingi ni kutengeneza tu vizuri tu sera ya matumizi katika hizi ngazi za halmashauri. Na jambo jingine ni kwenye upande wa ajira. Ajira imekuwa ngumu sana na kiukweli serikali haijaajiri, na hata kwenye upande sasa hivi ukiangalia hizi taasisi za sekta binafsi kwa kipindi cha sasa, zimekuwa kuna kitu hizi ninasema retrenchment na redundancy, yani wamekuwa wamepunguza sana watu wafanye kazi. Ukiangalia TBL, ukiangalia Coca-Cola, ukiangalia mabenki, wanapunguza wafanyakazi ili waweze kukabiliana na hali ya sasa ya kiuchumi. Kwa hiyo mimi nafikiri serikali iliangalia upya. Tuna watu wengi sana waliomaliza ambao hawana ajira, na kimsingi ni kwamba Watanzania hawataki tu ajira za serikali. Unajua Mtanzania wa kawaida, mtu anaweza kufikiri kwamba Mtanzania wa kawaida anahitaji tu aajiriwe na serikali ya halmashauri. Tanzania hata akiajiriwa na gazeti la Mwananchi, akiajiriwa labda na TV fulani ya mtu binafsi ama kitu chochote binafsi, yeye atasema mimi tayari nina ajira, kwa hiyo nimejitoa kwenye lile tunasema nini, lindo la watu wasiokuwa na ajira. Kwa hiyo sasa ni lazima ikubali sasa kubadilisha sheria zake ili kuruhusu umwanya wa watu wengi kuajiriwa. Lakini ishu ya uwekezaji, tunategemea mwaka huu serikali iliahidi kwamba ni serikali ya viwanda, lakini kiukweli haija mpaka sasa mimi naweza nikasema yani imekuwa ni viwanda unaosemwa kwenye mdomo, yani ni wa kimaneno zaidi kuliko wa kiutekelezaji. Kwa mfano katika mwaka huu wa fedha ambao ndo tunaumalizia sasa hivi, wizara tu peke yake ya viwanda na biashara kwenye bajeti yake ya maendeleo tulitengea bilioni 42, lakini fedha zilizopelekwa ni 8% tu ya bilioni 42 ambayo tulikuwa tumetengea. Sasa unaona kabisa kwamba hatutekelezi ile sera kwa vitendo. Kwa hiyo kama tunahitaji kutekeleza sera ya viwanda, tunategemea kitu kimoja kwamba moja, waboreshe kilimo, kwa sababu kilimo ndo catalyst pekee inaweza kusaidia ukuaji wa viwanda. Lakini pili, tupeleke fedha sasa. Serikali haiwezi kwenda kujenga viwanda. Hii ni wananchi wote lazima wafahamu. Haiwezi kujenga viwanda, isipokuwa tu inachoweza kukifanya ni kutengeneza mazingira wezeshi ya watu kuwekeza katika viwanda. Na uwezeshaji ni upi? Ndio kama huo, kupunguza masuala ya kodi, kuweka subsidy, yani ruzuku kwenye baadhi ya vitu, umenielewa? Kuwapa watu misamaha ya ufanyaji kazi katika kipindi fulani. Kwa ni jambo ambalo tunategemea kabisa kwamba mwaka huu serikali itakuja na majibu sahihi.
Lakini jambo jingine la ambalo mimi naamini litakuwa ni kubwa la kutuwezesha kupata mapato ni upanuzi wa bandari ya Dar es Salaam, kwa sababu ni moja ya chanzo chetu kikubwa cha mapato. Kina bandari pekee ina karibu asilimia 42 ya mapato ya nchi hii tunategemea kutoka kwenye bandari ya Dar es Salaam. Sasa utendaji kazi wake kwa sasa unaonekana umepungua sana. Kwa hiyo matarajio yangu ni kwamba tulikuwa tumeishauri sana serikali mara nyingi kukubali kujenga. Ukiangalia hapa utaona tumesema wajenge geti namba 13 na 14 ili tuweze kuleta mameli makubwa ya mizigo. Unajua kwenye bandari yetu ya sasa hizi meli watu hawajui kwamba zina vizazi. Tuna uwezo tu wa kuleta meli za vizazi za generation ya kwanza na ya pili, first generation na second generation. Ikija meli ya generation ya tatu au ya nne haiwezi, haina sehemu ya kupaka kwa sababu inaweza ikakaba geti namba 1 mpaka geti namba 7. Kwa hiyo tukawaambia wajaribu kutanua ile bandari ili mameli makubwa yaweze kuleta mizigo. Lakini pili kuruhusu kushindana kwa sababu geographical position yetu kama nchi tuna nchi nyingi sana ambazo zinategemea bandari yetu. Kwa hiyo tukubali kabisa kwamba kwa kuiboresha bandari yetu, kuongeza efficiency na kuondoa zile kodi kero kero kama hizi sijui single custom territory na nini. Ninaamini kabisa tutakuwa bora zaidi na itaongeza mapato zaidi kuliko kitu kingine chochote. Kwa hiyo it's my belief kwamba serikali italeta hii. Lakini jambo jingine ni kama ambavyo nia njema ambayo mimi naweza nikasema kwamba ujenzi wa reli unahitajika sana katika nchi yoyote ambayo inategemea kukuza uchumi wake. Lakini reli lazima iende tunasema kwenye strategic, maeneo ya kimkakati zaidi, maeneo ambayo mizigo mingi inatoka. Kwa hiyo ninaamini kabisa location ya reli isiwe tu kwamba unatoa labda Dar es Salaam kupeleka Morogoro peke yake, hapana, iende kwenye maeneo ya kimkakati, kwa maana maeneo ya mipakani ambapo nchi yetu inaunganika na nchi nyingine. Sio kwa umenielewa? Kama unaunganika na Rwanda na Burundi, unaunganika na Kongo, ndio location zile, kwa sababu reli hairudishi fedha kwa watu kupanda. Ya, hiyo ukisema utategemea watu wapande, hata ikiwa fast kiasi gani, hutarudisha fedha mpaka hiyo reli itakufa. Lakini reli inarudisha fedha kwa watu kupakia mizigo, nchi za jirani kupakia mizigo, kwa sababu the cheapest way, yani ukiacha maji, njia pekee rahisi ya usafirishaji wa mizigo ukiacha maji ni reli. Sio kwa umenielewa?
Yeah.
Sasa ukileta ile moja, hata barabara zetu zitakuwa na uhai wa muda mrefu zaidi, lakini pili tutasafirisha mizigo mingi kwa gharama nafuu. Kwa hiyo hata ile standard ya maisha ya mfanyabiashara na ya mtu wa kawaida itakuwa tunasema itapungua zaidi.